Mikoani. Mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Mpanda mkoani Katavi imelazimika kuwaondoa kwa nguvu wakazi wote waliovamia vyanzo vya maji vya mto Manga kufuatia upungufu mkubwa wa maji uliojitokeza katika manispaa hiyo. Mkurugenzi mtendaji wa mamlaka hiyo, Mhandisi Zakaria Nyanda, amesema kuwa shughuli za kilimo na uzibaji wa njia za maji katika mto huo imekuwa changamoto kubwa kwa mamlaka hiyo. Tupate taarifa zaidi kutoka mkoani Katavi.
Akizungumzia zoezi linalofanyika sasa, Mhandisi Zakaria Nyanda amesema watahakikisha wanawaondoa wakulima wote waliokaidi kuondoka tangu mwaka juzi kwa kuyaondoa mazao yao na kushikilia mashine za kuvuta maji ikiwa pamoja na kuwafikisha mahakamani.
Vyanzo ambavyo havijavamiwa ni Manga kwenyewe ambao sio mto na Ikolongwa. Hivyo ndio vyanzo ambavyo havijavamiwa, lakini huu mto wenyewe ambao unaleta maji kwenye bwawa umevamiwa sana na wakulima. Na tulishatoa tangazo na watu wakajisalimisha mwaka 2015 kwamba wangevuna mara ya mwisho tu na kuondoka. Lakini tarehe ya mwisho ya kuondoka ilikuwa tarehe 31 Disemba mwaka 2016. Lakini mpaka sasa baada ya kupata taarifa kwa Wasamaria wema kwamba huko kwenye mto ambako mtu wa kawaida hawezi kuona kwa sababu ni pori, kuna wakulima wamejiingiza, wamejipenyeza, wanalima sana. Kwa hiyo tumeamua kuanzisha operation ya kuwaondoa wakulima wote wenye shughuli zozote wanazozifanya kule. Kwa hiyo zoezi hili wakazi wa Mpanda wafahamu kwamba litakuwa endelevu.
Naye meneja ufundi wa mamlaka hiyo Lema Jeremia na msemaji wa mamlaka hiyo Abiba Musa wanazungumzia hali hiyo na hatua zitakazoendelea kuchukuliwa.
Kwa hiyo tukaona kwamba tuchukue hatua ya kudhibiti shughuli za kibinadamu kwenye mto Manga, na ndipo sasa tukachukua uamuzi wa kufanya hili zoezi la kusitisha shughuli za kilimo katika bonde la mto Manga, na zoezi hili ndilo ambalo linaendelea sasa. Na
wengine mule wanafanya biashara, matumizi yao ya kilimo, wanalima nyanya na wanatumia dawa ambazo wananyunyizia kwenye nyanya zao zenye kemikali ambazo zinaweza kuleta madhara kwa watumiaji wa maji hayo yakifika huko kwa wananchi. Hivyo tunatoa wito kwa wananchi wote ambao wanajihusisha na hizo shughuli kuondoka haraka sana katika vyanzo hivi.
Wakati zoezi hilo likiendelea, baadhi ya wanaotekeleza nao wanazungumzia hali walioiona.
Ndio tumeanza ile zoezi. Watu wanatoa tahadhari tu kwamba watu angalau watii sheria bila kutumia nguvu zaidi.
Hapa sawa, unapokuwa unalima hapa karibu na chanzo cha maji, ina maana kinachotokea ni kwamba maji vyanzo vyote vyanzo vitakauka. Mwisho wa siku maji mjini wananchi mtu anafanya kazi kwa analima kwa manufaa yake.
Zoezi hili linalofanyika hapa si uvunaji, lakini ni ukataji wa mahindi kwa wale waliokaidi amri na kulima katika vyanzo hivi. Adolf Mbata, TBC.